Katika eneo hili la Pangale lililopo wilaya ya Sikonge mkoani Tabora ambako ajali hii imetokea, imeelezwa kuwa ajali hii imetokea majira ya saa 11 alfajiri siku ya leo Julai 17 ya mwaka huu 2024, wakati basi hili likitoka mkoa wa Dar es Salaam kuelekea mkoa wa Katavi.
Mlio ulisikika. Kwa tukahofia ni nini? Kwa watu kusema hadi msikitini walitangaza, jamani, msaada, msaada, ujeni muokoe watu, msaidieni watu. Kwa watu tukatoka Nduki. Tulivyotoka Nduki tukaja tukaangalia. Kuangalia kusema kweli ni ajali kubwa. Ajali kubwa na gari kama mnavyoyaona wenyewe waandishi wa habari ndio hivyo ikawa. Kwa hiyo nikafanya jitihada muda mwingine kuokoa watu, wengine ndio hivyo majeruhi.
Naam, hata hivyo wahanga wa ajali hii wamefikishwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Tabora Kitete, huku ikielezwa mtoto mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 3 mpaka 4 tayari ameshapoteza maisha.
Kutokana na ajali hiyo tukapata wahanga wa ile ajali takriban 20, lakini kwa bahati mbaya mpaka tunafika kati yao 20, mmoja alikuwa tayari ashapoteza maisha. Kwa jinsia kati ya hao 20 jinsia ya kike walikuwa 8 na wanaume walikuwa ni 12. Kwa umri kati yao 20 watoto walikuwa ni 3 na watu wazima walikuwa ni 17. Hali za majeruhi au wahanga wa ajali hiyo, wagonjwa 15 walipata majeraha ya kawaida, hayakuwa mabaya sana, wanaendelea vizuri na tumewapa huduma katika kitengo chetu cha dharura. Lakini wagonjwa 4 walikuwa na hali mbaya, ambapo mmoja amelazimika kuingia kwenye chumba cha upasuaji ghafla kuwekwa hali yake sawa, na wawili tumewachunguza hali zao, inaonekana watapewa rufaa kuelekea hospitali kubwa zaidi za kanda ili kuweza kupewa huduma za kibingwa zaidi. Lakini mmoja mpaka sasa ndo tuko naye wodini tunaendelea kumhudumia.
Dereva alikuwa na spidi kidogo pale, alipoanza kuipita ile nani ile beria ile, mara kidogo kastukiza, kaona gari limepaki mbele yake, na alikuwa na spidi kidogo. Ile namna sasa ya kuikwepa ile gari iliyokuwa imejaa kwenye nani kwenye cabin yetu, kwamba bila hivyo basi tuivae uso kwa uso, ilibidi sasa aingie mkono wake wa kulia kama kulikwepa lile lori. Basi katika kutaka kulikwepa lile lori, kumbe kawa kama amechelewa. Alipolikwepa kidogo kuirudisha gari huku, basi akawa ameliparamia lile gari.